Ujenzi wa daraja la kisasa lililopo Mtoni Kijichi linalounganisha eneo hilo na eneo la Toangoma jijini Dar es Salaam umefikia asilimia 40, huku Rais Dr. John Pombe Magufuli akitarajiwa kuweka jiwe la msingi mwanzoni mwa mwezi ujao.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Temeke wakiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Felix Lyaniva wamefanya ziara ya ukaguzi wa daraja hilo sambamba na ujenzi wa barabara kilomita 3, mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mradi wa uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam DMDP.
Kwa daraja hili litaleta muonekano mpya Temeke na Kigamboni, na kama mnavyoona kule kuna mji wa kisasa ambao tunataka tutumie. Lakini kwa leo naomba niwashukuru kwamba kimsingi wanaenda vizuri, daraja hili linaenda vizuri, kwa ninaamini kwamba litaisha kwa muda ambao tumekubaliana. Nategemea limalisha dirisha tarehe 2 mwezi wa pili mwakani. Sasa hivi nilikuwa naongea na wahusika hapo wajenzi, wasema nimeomba kwamba kesho walimalize kabla ya muda, wamesema wataangalia.
Tarajiwa lizinduliwe, liwekewe jiwe la msingi mapema mwezi huu wa mwishoni mwa mwezi huu wa 8 au mwanzoni mwa mwezi wa 9 na viongozi wetu wa kitaifa. Sisi kama mradi tumejiandaa na mradi wetu unaendelea vizuri. Sasa hivi mradi wetu uko asilimia 40 kwa maana ya utekelezaji, na kwa mpango wetu sasa hivi tutakiwa tu asilimia 35, lakini sisi tuko mbele kwa asilimia 5, kwa hiyo tuko asilimia 40, asilimia 5 mbele.
Wakati huo huo, eneo la kiwanja namba 19 lililopo eneo la Mbagala ya rangi tatu ambalo awali lilikuwa kituo cha mabasi linaelekezwa kufanyiwa ujenzi wa viwanda na sio tena kituo cha mabasi baada ya kubainika kuwa wamiliki wa awali walibadilisha matumizi.
Nimesitisha kuendesha stendi kwa sababu hizo vurugu, na nisingeweza kutoa leseni mahali ambapo mmiliki wake hajulikani na kuna mgogoro. Kwa hiyo leseni ya kuendesha stendi imesimamishwa. Lakini pia eneo hili ni la viwanda. Nimewapa wiki 2 wote wenye maeneo ya viwanda ambao wamepewa kwa ajili ya viwanda wanipe mpango wa maendelezo wa maeneo yao.
Na matatizo ina mgogoro, kuna mambo yanaendelea hapa yasitofahamu. Kwa hiyo kuna maazimio, kama mnakumbuka, mliazimia kwamba eneo hili kusitolewe leseni kwa sababu ya mgogoro uliopo. Sasa kwenye kuijayo tutaangalia utekelezaji wa hayo maazimio. Tunapozungumzia upande wa 19, mjue tunazungumzia, muwe na picha. Hapa ndipo ambapo tunapopazungumzia. Pana mgogoro wa msingi kabisa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Taasisi ya Moyo.